Karibu tena katika channel yako pendwa ya The One Official. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pamoja na kugusa alama kengele ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zina trendi East Africa. Asante. Penzi la Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady limezidi kukolea na mahusiano yao yamerudi kama mwanzo, lakini kuna watu ambao hawapendi kabisa kuona wawili hao wakionyeshana mahaba na kupendana na kuenjoy sehemu mbali mbali. Sasa kuna watu wamesema kwamba kamwe Diamond Platnumz hawezi kumrudia Zari, ni kama kurudia matapishi aliyoyatapika, yani ni kinyaa. Sasa maneno hayo yamezidi kuenea sana katika mitandao ya kijamii. Diamond Platnumz yaliweza kumfikia na hichi alichokifanya watu wengi sana wameweza kushangaa na wengine kumpongeza kwa kumuita wewe ndiyo Simba, mfalme wa mbuga. Sasa baada ya kuenea maneno hayo ya kusema kwamba Diamond Platnumz hawezi kamwe kurudiana na Zari the Boss Lady, huku wawili hao wakionekana kupendana sana, Diamond Platnumz aliweza kuposti video yake ikimuonyesha kwamba anacheka sana. Video hiyo ilimuonyesha Diamond Platnumz akicheka sana. Sasa kuna maneno ambayo aliweza kuyatamka katika lugha ya Kiingereza, lakini nitakutafsiria katika lugha ya Kiswahili. Diamond Platnumz aliweza kusema hivi: nashangaa kuna watu ambao wamekaa na kupoteza muda kwa kuendelea kutudiss mimi na mpenzi wangu. Basi kuna kitu ambacho nataka nikwambie wewe ambaye unaacha kazi zako na kutaka kututenganisha mimi na Zari the Boss Lady. Usijisumbue. Ikiwa hupendi penzi letu, basi penda mziki wangu. Nina nyimbo nyingi tu ambazo nimezitoa. Na basi ikiwa hupendi mziki wangu, nipende mimi, mwache Zari. Na ikiwa basi hunipendi mimi, nina watoto wawili, wa kike na wa kiume, wapende watoto wangu. Nina mtoto Tifa na nina mtoto Nila. Basi wapende hao. Na ikiwa wote huwapendi, basi penda maisha yangu. Enjoy kwa kila kitu ambacho mimi nakifanya. Na bado ikiwa hupendi hivyo vyote, basi penda watu wangu wa karibu na endelea kunishauri, lakini sio kutia chokochoko katika penzi ambalo thamani yake hatolijui na hujui wapi lilipotoka. Please, kaa pembeni ikiwa huna cha kuongea. Huyu mwanamke nimetoka naye mbali sana. Hebu fikiria, nimezaa naye watoto wawili. Sio mchezo. Hakuna mwanamke ambaye nimeweza kuzaa naye watoto wawili ukitoa Zari the Boss Lady. Basi ikiwa huna cha kunishauri, kaa pembeni, fanya yako. Hili penzi ni moto, wengi walikaribia na kuungua. Kaa mbali, usisogelee kabisa. Ila cha mwisho nakwambieni, hatuachani. Nampenda sana Zari the Boss Lady. I am lion. Na kwa kumalizia alisema kwamba mimi ni Simba. Diamond Platnumz kwa sasa yuko pale visiwani Zanzibar akiendelea kuandaa albamu ambayo inatarajiwa kuachiwa mwaka huu. Diamond Platnumz ameendelea kuachia video mbalimbali na picha ambazo zinamuonesha akiendelea kulabata huko South Africa, huku watu wengi wakiendelea kumdisi kwa kusema kwamba kamwe hawezi kurudiana na Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady baada ya kuona hivyo aliweza kupost video naye akicheza mziki huku akiwa hana wasiwasi wowote kwa kile ambacho watu wanasema juu yake yeye na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz anasema kwamba hivi karibuni watoto wake watakuja Tanzania, kwani wamemisi mno kumwona bibi yao Bibi Sandra. Kila kukicha watoto hao wamekuwa wakimdai sana Zari the Boss Lady waje Tanzania, lakini shida inakuwa kwamba umbali na usafiri na ubize wa Diamond Platnumz ndio unasababisha kwamba watoto wao wakose kumwona bibi yao.
Ujue penzi la Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady limeanza zamani sana, yaani ni penzi ambalo kamwe haliwezi kuchacha wala kuisha. Kila mtu anaendelea kuenjoy kwa penzi ambalo Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady wanaendelea kuonyeshana. Watu hao wamekuwa wakipendana mno, watu wamekuwa wakiwasifu kwa maana ya penzi lao limezidi kunoga. Kati ya wanawake wote, Zari the Boss Lady amekuwa mwanamke wa pekee sana kwa Diamond Platnumz. Yaani ni mwanamke ambaye ana vibe ya aina yake pindi tu akikutana na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz anasema kwamba mwanamke pekee ambaye amefanya kujulikana ni Zari the Boss Lady huko South Africa. South Africa ni moja kati ya nchi ambayo ilikuwa ni vigumu sana kwa Diamond Platnumz kuweza kutoboa, lakini kutokana na msaada ambao Zari the Boss Lady ameweza kutoa kwa Diamond Platnumz, jambo hilo limemfanya Diamond Platnumz kuendelea kujulikana na kupasua anga huko South Africa. Kwa sasa Diamond Platnumz anasema kwamba mziki wake umezidi kukua kwa sababu ya nguvu ya Zari the Boss Lady. Diamond Platnumz anampenda sana Zari the Boss Lady na mapenzi hayo yamekuwa makubwa mno, na kila kukicha wamekuwa wakionyeshana mahaba niwe. Zari akimposti Diamond Platnumz na Diamond akimposti Zari. Wawili hao wamekuwa pamoja kwa muda mrefu sana, huku wakionyeshana mahaba na kila mmoja kumwita mwenzake honey na dear. Kwa maana hiyo ndiyo inapendeza. Diamond Platnumz yuko visiwani Zanzibar akila bata, huku Zari the Boss Lady yuko huko South Africa akiwa na watoto wake. Tiffah anadai kuja Tanzania, amemisi sana kumwona bibi yake. Ikiwa ni mfuatiliaji wa The One Official, una maoni gani kwa kile ambacho kinaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii? Ninachokuomba udrop comment yako chini, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment. Thank you. Penzi la Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady limezidi kukolea na mahusiano yao yamerudi kama mwanzo, lakini kuna watu ambao hawapendi kabisa kuona wawili hao wakionyeshana mahaba na kupendana.